Karibuni katika Bible study ya leo. Ni siku nyingine njema ambayo Bwana ametupa. Tunamshukuru Mungu, tumekuja kumshukuru Mungu, tunasema asante kwa wema wake na uaminifu wake. Naomba tuombe kwa kukabidhi kipindi hichi cha leo mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakurudishia sifa na shukurani, tunasema asante kwa wema wako na uaminifu wako. Baba, tunakukaribisha. Karibu Baba, karibu Bwana Yesu, karibu Roho Mtakatifu katamalaki katika madhabahu haya. Tunakukabidhi Rebeka kwamba Roho Mtakatifu ukamsaidie, ukamuongoze. Tunakabidhi watu wote waliokuja katika hii Bible study kwamba Bwana ukawafundishe sawasawa na mapenzi yako. Bwana, jitwalie utukufu, tuko tayari kusikiliza kutoka kwako. Baba, tunanyenyekea, tuna submit our minds, our thoughts, we bring everything under submission in the name of Jesus Christ, kwamba Bwana ukatamalaki, ukatufundishe na ukatuongoze katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen.
Amen.
Kwa hivyo karibuni sana kwenye Bible study ya leo. Tunaendelea na Matthew 9 na leo dada Rebecca atakuwa anamalizia. Kwa hivyo anapochukua kipindi hichi, ningependa tu niwasomee mstari mmoja kutoka Mathayo 2, Timotheo wa pili mstari Timotheo wa pili 3:16 ambayo inasema maandiko yote matakatifu yameandikwa kwa uongozi wa Mungu na yanafaa katika kufundishia ukweli, kuonya, kusahihisha makosa na kuwaongoza watu waishi maisha adili. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu kwa hii session, kwamba tufungue mioyo yetu kwamba hili neno litakapokwenda kuja siku ya leo litakwenda kufanya mambo yote haya. Karibu sana dada Rebecca.
Amen. Asante sana. Asanteni, Mungu awabariki sana. Tumshukuru Mungu kwa siku nyingine, ni neema ya ajabu. Amen. Especially kama dada yetu alivyoongoza maombi kwamba every day is a day ambayo Mungu anakupa nafasi nyingine ya kutengeneza njia zako, na mara nyingine we are not aware kwamba ni nafasi tumepewa ya kutengeneza na Mungu. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuishi maisha kama tunavyoongea au kama tunavyojua. Saa nyingine I feel like maybe tunajua too much, and because we know too much, we are not doing too much. Mungu atusaidie tuwe watendaji. Kwa leo tutaendelea na Mathayo 9:18 mpaka mstari wa 38, lakini nitaenda kidogo haraka haraka tulipotokea. Tumeangalia kutokea chapter ya 8, Mathayo amechagua miujiza 10 ambayo inaitwa Messianic Miracles. Hii miujiza ilifanyika, sio kwamba ilifanyika chronologically, sio kwamba wa kwanza ulifuata wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, no. Yeye alivyokuja kuipanga, ameipanga ili with the intention ya kwamba atakayesoma na atakayeelewa atajua ni kitu gani kinachofanyika behind the scene. Sehemu ya kwanza tuliona ya kwamba aliweka miujiza ambayo Yesu alikuwa anaonyesha kwamba ana nguvu ya kuponya. Kwa hiyo Yesu alimponya mwenye ukoma, akamponya mfanyakazi wa jemedari, akamponya mama mkwe wa Petro, akaambiwa vile vile Yesu akawaponya watu wengi. Sehemu ya pili ya miujiza, Yesu alituliza bahari, Yesu aliwaponya wenye pepo, na Yesu alimponya aliyepooza ambaye alipelekwa na rafiki zake wanne ambao tuliangalia wiki ya last week. Sasa katika miujiza ya sehemu ya kwanza na ya pili tunaona imani haikuwa kigezo. Yaani Yesu hakuwa anaulizia kwamba unaamini ndo amponye. Tukiangalia in short, this is what I have prepared. Kwa mfano mwenye ukoma, Yesu alimwambia wewe unataka kutakaswa? Akasema nataka, ndio nataka kutakaswa. Yesu akamwambia nataka takasika. Kwa hiyo hakuuliza kuhusu imani yake. Mtumishi wa jemedari, yule jemedari alimsihi Yesu akamwambia na mgonjwa wangu, lakini you don't have to come, sema neno nami mnani wangu atapona. Kwa hiyo napo Yesu hakuinsist imani. Yaani Yesu alikuwa anaiona imani, lakini hakutaka ile imani iwe confessed. Yaani niseme hivyo, ilikuwa sio necessarily imani iwe confessed. Mama mkwe wa Petro naye Yesu alifika nyumbani akamuona yule mama ni mgonjwa akamponya. Kwenye dhoruba tena hapa ndio Yesu kabisa akawaambia mbona mna imani kidogo? Lakini Yesu akasimamisha dhoruba, hakujali imani yao wala kutaka wao waiconfess imani yao. Na wale wenye mapepo vile vile, wale mapepo ndio yalilia, akasema, yani hata Yesu kabla hajasema kitu yenyewe ndio yalilia, akamwambia je, umekuja kutuhukumu? Yesu akayatoa. Alafu yule aliyepooza, imani ya wenye ndugu zake, marafiki zake wale wanne, Yesu aliiona imani, hakuinsist.
Kwamba mnaamini kwamba naweza kuwaponya. Kwa hiyo leo tunaenda kuangalia sehemu miujiza minne. Mwanamke aliyekuwa na tatizo la kutoka damu ambayo liko katika Mathayo 5:20, Mathayo, sorry, kasa yangu inanisumbua kusogeza, yeah. Okay, tutaenda kuangalia Mathayo 9:18 mpaka 26, mwanamke mwenye tatizo la damu. Alafu tutaangalia msichana ambaye alirejeshewa uhai, ambayo ni hiyo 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 passage ina uponyaji wa aina mbili, lakini because sitaki watu tujiconfuse, tuwe tunaongelea huku na kuongelea huku, tutaanza kumwongelea mwanamke aliyekuwa na tatizo la kutoka damu kwa miaka 12. Alafu baadaye tutaenda kumwangalia Yesu jinsi alivyowaponya vipofu wawili, ambayo ni Mathayo 9:27 mpaka 31. Alafu tutaenda kuangalia Yesu jinsi alivyomponya bubu, Mathayo 32 mpaka 34. Alafu tutaenda kuangalia Yesu jinsi ambavyo anazungumzia kwamba mavuno ni mengi na watendakazi ni wachache, ambayo ni Mathayo 35 mpaka 38. Na leo nataka wakati tunaenda kusoma Biblia twende tukaangalie jinsi imani inavyokuwa ni requirement or prerequisite ya kabla Yesu hajakuponya. Sasa hii, kwa nini Yesu alibadilisha mwelekeo? Maana sehemu ya kwanza ya miujiza na sehemu ya pili, Yesu hakuwa anawauliza watu, je, unaamini? Au hakutaka mtu akonfesi imani yake. Hii ilitokea kama nilivyoongea hapo mwanzo kwamba miujiza hii haiko chronologically. Kuna miujiza ambayo imetokea katika chapter ya 12 ya Mathayo. Hiyo miujiza inasemekana ilitokea kabla ya miujiza hii ambayo tunaenda kuisoma leo. Yaani ilitokea kabla ya chapter 9. Muujiza huu ulimfanya Yesu abadilishe mwelekeo wake. Kwa hiyo mimi nisome mistari miwili tu ambayo itatueleza, yani itakuwa basis kwa nini, ili tukija kusoma hiyo Mathayo tuje tuelewe kwa nini Yesu sasa hivi amebadilisha jinsi ambavyo anaponya. Neno la Mungu linasema hivi, Mathayo 12 mstari wa 23 na 24, anasema makutano wote wakashangaa, wakasema huyu sio mwana wa Daudi. Lakini Mafarisayo waliposikia walisema, huyu hatoi pepo ila kwa Beelzebuli, mkuu wa pepo. Kwenye Kiingereza ndio nimeipenda zaidi, inasema the crowd was amazed and asked, could be that Jesus is the son of David the Messiah? Umeona kwamba hao baada ya Yesu kumponya huyu alikuwa ni bubu na pepo. Nadhani watu waliokuwepo kwenye maombi Jumamosi, Jumaa ngapi, Jumaa Alhamisi, nilimshangaa Mungu wakati mtumishi wa Mungu alipoisoma hii. I was so amazed. Lakini ni kwamba baada ya Yesu kumtoa mtu mwenye pepo la ububu na kiziwi, wale wakashangaa, kwa sababu hii ni mojawapo ya miujiza ambayo tunakumbuka kwenye Isaya alikuwa anasema Roho ya Mungu yu juu yangu, amenituma ili niwaponye nini, mnakumbuka kwenye Isaya 35. Kwa hiyo hawa wakawa wanaona nani kwamba Yesu ni Mesaya, na hawa Mafarisayo ndio wanazidi kukasirika. Kwa hiyo na ukienda kwenye kitabu cha Yohana, baada ya huu muujiza wakaanza kumpangia nani ya kumuua Yesu. Kwa hiyo ina maana ile ilisha sasa ikaanza kuonyesha kwamba Yesu hana muda mrefu. Kwa hiyo Yesu akaona, I can do that, naweza nikakuheal kwa sababu I'm God, lakini nitakapoondoka you will not be healed like that, you will need to have faith. Kwa hiyo ndo tunaenda kusoma miujiza ya leo kwamba Yesu sasa anaanza kufundisha ili mtakapobaki mjue kwamba kuponywa kwangu mimi ni kwa imani. Kwa hiyo kitabu kama nilivyozungumza last week kwamba Mathayo 9:18-26 ndio imeelezea kuhusu uponyaji wa mwanamke pamoja na yule mtoto. Lakini nilivyoangalia kitabu cha Marko 21 mpaka 43 nikaona Marko ameelezea vizuri, kuna vitu vingi sana ambavyo tunaweza tukavisoma tukajifunza. Kwa hiyo nitakitumia Marko, lakini the story is the same but here there is more to it, okay? Kwa neno la Mungu linasema Marko 21 mstari wa Marko 5:21 mpaka 43 inasema Yesu alipokwisha kuvuka kurudia ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake ni Yairo. Hata alipomwona akaanguka miguuni. Ukiangalia Mathayo alikuwa hajamtaja hata ni mtu gani. Kwa hiyo hapa tunajifunza kwamba aliyekuwa anakuja kumwomba Yesu alikuwa Yairo. Akamsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mikono wako juu yake apate kupona na kuishi. Akaenda pamoja naye, mkutano mkuu wakamfuata wakimsongasonga. Na mwanamke mmoja Sorry, one moment. Na mwanamke sijui nimwombe mtu ambaye ana Biblia, maanake naona kuna hii nani na nisonga songa ya nani. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi. Mathayo naye hakuelezea hii the whole story. Na kuteswa mengi kwa mikono ya matibabu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfai hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka katika makutano, akauliza, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano walivyokuzongazonga, nawe wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyelitenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata. Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu aliposikia lile neno akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Wala hakumruhusu mtu afuatane naye, ila Petro na Yakobo na Yohana na nduguye Yakobo. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa, bali amelala tu. Amen. Wakamcheka sana. Naye alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtwaa babaye yule kijana na mamaye na wale walio pamoja naye, akaingia ndani alimokuwamo yule kijana, akamshika mkono akamwambia, Talitha, Talitha kumi, tafsiri yake msichana, na kuambia inuka. Maana akasimama yule kijana, mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu, akawaonya sana mtu asijue habari ile, akaamuru apewe chakula. Amen. Kwa hiyo nitakaribisha michango yenu katika kitabu hichi, katika hii nani tuliyoisoma, passage tuliyoisoma.
Amen. Ubarikiwe sana Rebecca. Kama tunavyojua utaratibu, naomba tunyooshe mikono wale ambao, yes, naomba tuanze na dada Pam. Karibu dada Pam.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimepata upenya hapa. I think I can talk. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikianza na huyu mama ambaye alikuwa na tatizo la kutoka kwa damu kwa muda mrefu. Ukiangalia kabla alikuwa ni mtu ambaye amekuwa isolated, ametengwa. Alikuwa ametumia, tunaona lazima atakuwa alikuwa ametumia gharama nyingi sana za matibabu, kwa sababu zamani ilikuwa sheria mtu akiwa kwanza yuko katika hiyo hali ya kutoka yani hiyo hali ya kutoka damu hataki kukaa karibu na watu. Kwa hiyo alikuwa lazima, alikuwa yuko isolated kwa muda mrefu sana. Lakini pia tunaona imani yake hapa, nimejifunza, napenda sana imani yake. Aliamini akishika tu pindo atapokea uponyaji, lakini on top of that akapokea urejesho mwingine. Kwa hiyo ina maana alipokea zaidi, akapokea kurudishiwa kwake, kwa sababu kama alikuwa amejitenga, ina maana akawa ameenda back kwa maisha ya kukaa pamoja na watu. Naamini kabisa alisave hela zake zikawa sio kama zinatumika sana, na inawezekana hata kama alikuwa afanye kazi, labda alifanya kazi kwa uhuru, na naamini kabisa alirudishiwa amani yake, kwa sababu hata Yesu alimwambia uwe na amani. Kwa hiyo hapa tunapojifunza kwamba huyu mwanamke ni kwamba aliprove mstari wa waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5:14-15 ambao unasema, na sisi tunao ujasiri huu mbele za Mungu kwamba tukiomba chochote sawa na mapenzi yake atatusikia, na tukijua kwamba atatusikia kwa lolote tunaloomba, basi tuna hakika kwamba tumekwisha pata yale tuliyoyaomba. Kwa hiyo mama aliprove mstari kwa kusema kwamba alienda na ujasiri kabisa kwamba huyu Yesu yani atafanya alichotarajia. Kwa hiyo kuna ujasiri pia. Pia tukumbuke najua ndio mstari unasema kwa mapenzi yake. Kwa hiyo kweli siku zote tukumbuke tuwe na ujasiri kwenda kuomba, Lakini mapenzi, kumbuka pia kuna mapenzi ya Baba ambayo mapenzi yake ni kutupa tumaini ya nyakati zijayo. Kwa hata kama usipojibiwa hapo hapo, ujue definitely ukienda kwa Yesu kwa imani, mapenzi yake yatatimia. Na mstari mwingine pia nimeona kama umeendana na yani proof ya kitu alichofanya huyu mama ni Hebrew 11:1, nadhani kila mtu anaijua. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni uhakika wa mambo tusiyoyaona. Kwa hiyo yeye alikuwa na hakika huyu mama. Amen.
Amen.
Alikuwa na hakika, nikiona nikigusa tu lipindo, that's it, nitapona. Pia point nyingine ya pili nilikuwa nimefikiria pia kwamba Yesu, unajua Yesu alisema alivyosema nani amenigusa, kuna mtu amesikia hivyo ameguswa, lakini mimi naamini kabisa Yesu alijua nani amemshika, hata kama asingesema, naamini alikuwa anajua Yesu amemshika, hata asingeuliza, I mean. Lakini kwa nini? Kwa hiyo naamini kabisa kulikuwa hapa kuna shuhuda, kwa sababu baada ya kuuliza yule mwanamke alitoka na akatoka mbele za watu akaanza kueleza shuhuda zake alivyoshika na damu iliacha kumtoka ghafla. Kwa hiyo kulikuwa kuna faida, yani kulikuwa na faida iliyopatikana hapo, ni shuhuda imepatikana mbele za watu. Kwa hiyo najifunza pia na sisi jamani, ni vizuri sana kutoa shuhuda mbele za watu kwa sababu itasaidia pia, unajua shuhuda inajenga, itasaidia uponyaji kwa mwingine, itasaidia kwamba kujua jamani, huyu kuna huyu Yesu anayeponya. Lakini pia kingine pia nadhani pia ile kwamba ilimsaidia pia yule mama kwa sababu alikuwa amejificha anafanya kwa siri, lakini aka come out, na nadhani ilimsaidia sana pia kuwa huru, kwa sababu pia Yesu akamwambia nenda kwa amani. Amen. Achia na mwingine achangie.
Amen.
Amen. Ubarikiwe sana dada Pam.
Amen.
Tunamkaribisha Zoom user. Karibu Zoom user.
Mnisamehe sana, niko barabarani. Dada Lydia. Mimi najazilizia tu hapo kwamba yani mtumishi wa Mungu Dada Pam alivyomaliza kuongea kuhusu isolation, the Holy Spirit just ministered to me kwamba it is through isolation that we are able to be able to spend that time with God. It is through that isolation moment huyu mama ndo ile awakening ikaja kwamba the only answer for what I'm going through ni Yesu. Unaona eh? Ali pamoja na kutengwa, lakini when Pam was talking about isolation, right there and then the Holy Spirit was ministering to me kwamba it was through that isolation that she was able to get into that awakening ya kusema I am going to touch the hem of God, kwa sababu sidhani alikuwa kwenye Zoom meeting kama hivi tungeweza kumshauri mengi sana, but she was in that particular isolation that she was able to meet that miracle that she received.
Hallelujah. Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen. Moderator, naomba niadd hapo kabla sijasahau, kwa sababu hiyo sikuwa nimeiandika, nimeisikia point ya dada Lydia, nimekumbuka kuna mtu aliwahi kusema kanisani kwetu akasema, what you do in isolation will depend what you will receive from God.
Amen.
Kwa sababu kuna mtu mwingine akiwa isolated analia, anagalagala, anamlaumu Mungu, na mwingine kama huyu mama, kama dada Lydia alivyosema, alimtafakari Mungu, alitafakari ukuu wa Mungu. Nitakuja kutoa maandiko ambayo yana back up what she said. Mungu awabariki. Endelee mwingine. Moderator, nakurudishia.
Amen. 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 Karibu dada Victoria.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mimi ni pointi yangu pia na mimi najalizia hapo walipoongea waliotangulia. Wakati Yesu anaenda na huyu Jairus, sijui nimemtaja kwa Kiswahili,
Yairo.
Yairo alivyokuwa anaenda kumweka mkono mtoto wa Yairo, si ndio? Eh? Wale watu waliokutwa katika nyumba yake walimwambia Yairo mwenyewe kwamba usimhangaishe Yesu, huyu mtoto ameshakufa. Kwa hiyo inisha kama Mark na Luke wanavyosema kwamba before nafikiri huyu mtoto alikuwa ni mgonjwa wakati anaenda kuomba msaada. Sasa wanamwambia ameshakufa. Lakini pia niliona tendo la imani. Yesu alimwambia yule mtu aliyekuja naye kwamba usiogope. Anaendelea kumtia moyo, usiogope. Pia hata baada ya wale waombolezaji kusema kwamba mnajisumbua bure, si unaona walivyokuwa wanammock Yesu, lakini haikumzuia yeye kufanya kazi yake, si ndio? Na mimi hapa naangalia point kwetu sisi, kuna vitu vingi sana katika safari yetu ya wokovu vinatukatisha tamaa. Watu watakwambia we, hivi wewe huoni kwamba hiyo ipo sana? Nafikiri watu wengi kama hivi, kila mtu akitestify mmeshapitia hiyo.
Lakini tunavyofocus katika imani, nimeona imani ni kitu cha ajabu pia. Alafu point yangu ya pili pia nitaka kuongelea ni kwamba Mungu siku zote, Yesu huwa anakutana na sisi on the point of our needs. Unajua, sasa nimeangalia hizi nani tatu zote, scenario tatu zote. Huyu akida tuliyemwongelea kwenye previous chapter ya chapter ya 8, si mnaona aliamini katika neno, anamwambia Yesu, only if you can speak the word my servant will be healed. Umeona? Lakini tunamwangalia huyu Yairo, aliamini katika nini? Kwamba Yesu akamwekea mkono mtoto wake, hata kama walivyosema wale kwamba pamoja na ugonjwa imeshapita ugonjwa, sasa hivi amekufa, lakini bado aliamini. Ni imani hiyo. Umeona? Anasema mkono wake tu utamfufua. Lakini huyu mwanamke mwenye matatizo ya damu aliamini katika kugusa pindo la Yesu la nguo yake, si ndio? Ni vitu tofauti, lakini Mungu anakutana na sisi on point of contact of our needs. Kuna point of contact tofauti, na katika hilo nilitaka kusema before, yani before niokoke, nilikuwa nashangaa, yani mhubiri anaongea kwenye TV, watu wanaweka mikono au watu wanatoa au watu kwenye hata mtu mwingine hata wamjui, lakini nikaja hivi ninavyokuwa, ninaamini kwamba imani ni kitu cha ajabu sana. Nilikutana na mama mmoja kanisani kwangu, alikuwa tunafanya kazi wote katika kusafisha kanisa. Wakati nimeanza nilivyojoin hiyo kanisa, kazi yangu ilikuwa kusafisha. Sasa siku moja nimeshaacha mambo ya kusafisha, sasa tuko kwenye maombi, mama mchungaji wangu anasemaje, usisahau kumwambia leo tunafanya maombi special kwa ajili ya mme wake. Mme wake alikuwa kwenye koma, tunamuombea. Nikamwambia Auntie Tina, mama mchungaji amesema ujoin maombi leo, tunafanya maombi kwa ajili. Yule mama alikataa. Namwambia kwa nini? Akasema no, I'm going to clean the church. Nikamwambia but they are doing the special prayer kwa ajili ya mme wako. Akasema it doesn't matter, I have to go and clean. Lakini baada ya siku mume wake alivyopona alikuja kutestify na akaniambiaje, yeye ana believe kabisa kwamba ingekuwa sio kusafisha kwangu kanisa mume wangu asingepona. Nikajua kwamba Mungu anafanya vitu kutokana na imani za watu. Mungu awabariki.
Amen.
Amen.
Naomba tujikite kwa mama mwenye nani kwanza please, kwa sababu kuna pointi nyingi ambazo najua tukienda kwa both wote wawili tunaweza tukamiss pointi muhimu sana za kujifunza kwa mama mwenye nani, mwenye issue ya damu. Kama mtaweza please.
Amen, amen. Haya, okay, dada Kanana tunaendelea na tunamwongelea huyo mama, alafu akitoka dada Kanana Ayua.
Amina. Amina, Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa tu naongelea yani wote determination, kwa sababu unamwona huyo mama ameenda different places to find the truth, eventually found the truth.
Amen.
Lakini kitu kingine cha kuangalia, ile touching of the garment, ule upinde, it was unusual, it was not something that was common kwamba nitamshika, itashika hii kitu nitapona. Kwa hiyo unapojifunza hapa ni kwamba saa zingine tukiwa katika alone with the Lord, anatuambia vitu ambavyo tunafikiria it's not been done, it's not normal. Labda ndio hivyo vitu ambavyo tunatakiwa tufanye, kama alivyosema Victoria hapo. Yule dada msafishaji alisikia sauti ya Bwana, kazi yake ilikuwa ni kusafisha. Unaona, kwa hiyo lazima tuwe tunaangalia na hiyo kwamba tunaambiwa nini cha kufanya. It may look unusual on not what the crowd thinks we should do, lakini ukweli Mungu akisema unafanya aliyosema. Asante.
Amen. Amen.
Amen. Okay, akimaliza dada Ayua tuende kwa dada Ana Chacha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ningependa niongee kidogo kuhusu mama. Yani imani yake, mi naona imani yake jinsi ilivyo kubwa, na inanifunza kwamba imani inaweza kukusababisha hata ukavunja sheria. Imani inaweza kukusababisha ukalipa gharama kubwa ambazo kibinadamu usingeweza kufanya hivyo, kwa sababu tunaona kabisa wale walikuwa wanatokwa na damu walikuwa najisi, walikuwa hawaruhusiwi kuwagusa. Mfano, ulikuwa huruhusiwi kumgusa kuhani, ulikuwa huruhusiwi kumgusa mtu yeyote yule, na kwa sababu atanajisika. Na mtu alikuwa akisha najisika alikuwa hana uwezo tena wa kuhudumu kwenye madhabahu ya Bwana. Kwa hiyo tunaona Yesu alikuwa mtakatifu, lakini Yule mama alikubali kulipa gharama kwanza mpaka kumfikia Yesu. Tunaona ni gharama gani alilipa. Alikuwa amezungukwa na watu wengi sana, lakini akapenya na kupenya, akapenya na kupenya. Hakuogopa. Kwanza hakuogopa, ninatoka nje, ninavuja damu, ninaweza nikapigwa na mawe nikafa. Kwa akakubali, kwa sababu tu ana imani kwamba nikimfikia tu nikagusa, liwalo na liwe, likitaka nife, nikitaka nisife. Kwa akaondoka, akakubali kulipa gharama, kama ni kifo, kama ni nini, ni mradi tu apokee muujiza wake. Tukaona anapenyeza kwa watu, hatujui aligusa watu wangapi, labda katika kusukuma sukuma watu mpaka wamfikie Yesu. Akakubali kulingana na sheria ya Musa, akakubali kumnajisi Yesu Kristo kwa sababu alikuwa anavuja damu. Kwa hiyo alijua kabisa huyu ni mtakatifu, nikimgusa haijalishi mimi ni mchafu, yeye ana uwezo wa kunisafisha, yeye ana uwezo wa kunitakasa, na bado akaendelea kuwa mtakatifu. Kwa aliamini kabisa amri ya Musa na imani yangu vinaweza vikapingana, lakini ni mimi nakwenda. Kwa naona kujitosa kwake, na pia katika hilo nakumbuka hata na mimi kwa sababu niliamini, naona katika nani ule mkutano wa Mwalimu Mwakasege kwenye ile kongamano ilikuwa ni gharama, lakini kwa sababu nina imani, kwa sababu nilijua nikiondoka hapa Ujerumani ninakwenda Uingereza, ninajua ninavyoenda sivyo nitakavyorudi, ila kwa sababu ile imani nilikubali kulipa gharama kubwa, nikajitosa, nikasema liwalo na liwe. Kwa kwanza hapa imani sometime inaweza kukugharimu.
Naliwe.
Imani sometime kwa macho ya kawaida inaweza ikasababisha kugharimu uhai, lakini kwa sababu tuna imani. Ndio maana hata Yesu alisema kwamba ukiwa na imani hata punje ya haradali unaweza kuambia ulima ung'oka na ukang'oka. Asante.
Amen.
Amen, amen.
Amani, ubarikiwe sana. Naomba dada Ana Chacha uongee, alafu na mimi nitaongea kidogo, alafu tutamrudisha dada Rebecca aendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Na mimi siko mbali, I'm seeing faith, lakini naona huyu mwanamke, there was one thing, kwa neno la Mungu linasema faith comes by hearing and hearing the word of God. Na pia ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, bayana mambo yasiyoonekana. Ukisoma mstari wa 27 unasema aliposikia habari za Yesu, ina maana she heard kuhusu Yesu akaamini. Alikuwa hamjui Yesu, lakini aliposikia, kwa hiyo kuna kitu kwamba ile alisikia, na also nasikia kwamba alipita katika mkutano kwa nyuma akaligusa vazi yake. There's also a point of praying to be in the right place and at the right time, kwamba uwe at the right time, place and the right time, lakini pia kuomba Mungu kwamba usikie na kuamini, maana alisikia na kuamini. Najiuliza maswali hapa, huyu mwanamke ilimchukua miaka 12, all those 12 years hakuwahi kusikia, hakuwahi kusikia. Kulikuwa kuna mitume, kuna manani, lakini hakuwahi kusikia akaamini kama ilivyokuwa kwa Yesu. Kwa hiyo it was yani it was the kairos moment, wanasema kairos moment for her, kwamba ni akasikia akajua ninakata shauri, ninaenda. Mungu atusaidie tunapokuwa tunapita katika maisha kama haya, katika trials and tribulations, miaka 12 ya kutoka na damu. Mungu atupe kwa kupata kairos moment, kwamba tusikie na tuamini, kwa sababu kuna wengine wanapita mpaka wanakufa bila kairos moment. Kwa hiyo Mungu atupe, atuongezee imani kwamba tusikie na tuamini na kwenda kugusa pindo la vazi, kwenda kugusa, maana alisema nikiagusa tu mavazi nitapona, na kujitia moyo kwamba nikifanya hivi nitapona. Na ghafla chemchemi ya damu ikakauka. Na angalia chemchemi ya damu nalinganisha na maisha ambayo tunapita wanadamu. Kwa hiyo bila kuwa na imani na kuamini na bila kuwa at the right place, na ukasema kwamba mimi leo nitakwenda kupona kama yule dada alitoka Ujerumani akaenda kwa Mwakasege, utamiss your kairos moment. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen, amen.
Amen. Naomba nimkaribishe dada Jane Siame, alafu nitakuja mimi and then tutampa dada Rebecca. Dada Jane, karibu. Naona unashindwa kunyoosha mkono. Karibu. Okay, dada Jane ukijiandaa, nikimaliza mimi utakuja wewe. Haya. Mimi naona vitu vitatu na kimoja ninachokiona ni kwamba Yesu anasubiri tumguse. Tumguse katika maisha yetu, katika pale ambapo sisi tuna Mungu anahitaji tuchukue hatua, kwa sababu kusikia tu ni tofauti, lakini mimi ninachoona ni kwamba inabidi tuchukue hatua katika kila kitu katika maisha yetu. God cannot do what you cannot do.
Kwa hivyo na wewe inabidi uchukue hatua ufanye kitu. Ndio maana huyu mwanamke alienda kumgusa. Kwa hivyo na sisi, mimi najifunza, yaani popote ninapopitia katika maisha yangu, kwamba kile ninachohitaji inabidi niende beyond, nimguse Yesu. Na hiyo kumgusa Yesu unaweza ukamgusa kwa imani, na huyu dada tunaona alikuwa ni bold na pia alikuwa desperate. Kwa hivyo inategemea kule unakopitia kukoje. Kwa hivyo your desperation, your faith, your boldness ndio ilimsaidia huyu dada kwenda kufanikiwa. Kwa hivyo na sisi tumguse Yesu regardless yuko wapi. Kwa hivyo kitu kingine naona ni kwamba Yesu yani huyu dada alivunja protocol. Katika kumtafuta Mungu lazima tuvunje protocol. Kuna protocol nyingi ambazo zimewekwa huku duniani za kutuzuia sisi, dini zetu, situation. Yaani wewe unajua unamhitaji Mungu, lakini kila unapoenda unakuta kuna changamoto. Dini yako inasema usifanye hivi, the world ina dictate hivi hivi. Sasa hata ukimpenda Yesu, you are not supposed to shout at the top of your voice, kwamba you are supposed to do it slowly. Lakini unaona wenzetu, yaani watoto wa mama mdogo, mchungaji wangu anasema watoto wa mama mdogo 5 times per day, hawajali muda, hawajali kuna biashara, wanafunga maduka. Kwa hivyo na sisi na huu mwezi saizi sijui ni mwezi wa Pride, unaona watu wanavyochangamka huko duniani. Kwa hivyo na sisi tuvunje protocol katika maisha tunavyomtafuta Mungu. Alafu na kingine naona kwamba ni ujasiri, kwamba tunahitaji kuwa na ujasiri kutokana na imani tuliyokuwa nayo, kwa sababu Mungu anatusubiri sisi tufanye kitu. Kwa hivyo unaweza kuwa unaumwa, umekwama kwenye tatizo lako, unasubiri mtu aje akuvushe, unasubiri watu waje wastee yale maji, kama ule kiwete alikuwa anasubiri. Inawezekana asiwepo kiwete yeyote, lakini Mungu amekupa mahali pa kuanzia. Huyu mwanamke alijua Yesu anapita, kwa hivyo yeye akajitoa fahamu, wanavyosema Waswahili, regardless of misfortune zake zote, aliingia humo ndani akamgusa Yesu. Kwa hivyo mimi ndio hayo ningependa kusema. Alafu dada Jane, nakukaribisha kama uko tayari. Alafu pia dada Rebecca utuambie sasa tuishie hapa ama tuende kwa Jairus daughter ama uongee alafu tutarudi kwa Jairus daughter.
Nitaongea alafu tutaenda kwa Jairus daughter.
Naona Jane sijui ametoka.
Na some few points kama Jane hayupo.
Okay, karibu.
Sasa nimepata mwalimu Prof. Mstari wa 33 Razia anasema nikawa nasoma mstari wa 33. Wanasema na yule mwanamke baada ya kumgusa Yesu akaingiwa na hofu na kutetemeka alipojua lililompata, akaja akamwangukia. I'm seeing kwamba kurudi chini, alafu akamweleza kweli yote. Kwa hiyo kuna ile kwamba utakapokuwa umekutana na Yesu, cha kwanza ni lazima uconfess, useme kweli yote, kwa sababu anasema lazima ukubali kupungua, alafu ukiri. Akamweleza kweli yote. Kwa hiyo alipomweleza kweli, Yesu akamwambia it is your faith that healed you and nothing else, the faith. Kwa hiyo naona kwamba kuna kueleza kweli na kuna kurudi chini, alafu acknowledge kwamba yani wewe ndio unayeweza, alafu kutamka ukweli kwamba Yesu ni hivi na hivi na hivi. Na maana naiona kama vile kukiri dhambi, alafu anasema imani yako imekuponya, alafu akamwambia enenda zako kwa amani. So we are seeing her gaining peace, alafu gaining uzima, alafu akaondoa na ule msiba. Vitu vitatu pale ambavyo vimempata huyo mwanamke, lakini it required her to submit herself, kurudi chini, alafu na kusema kweli kwamba kwa nini, kitu gani kimekutokea, I'm the one who touched you because of hivi na hivi na hivi. And that's what Jesus wants. Unapofika mbele yake, sema kweli, kiri, alafu yeye atakupa sasa. Unaona, na amegain even more. Alienda kutafuta uponyaji, anamwambia faith, alafu anasema healing and then peace, alafu na uzima, alafu anasema na msiba wako umeondoka kabisa. A lot of things amegain kwa sababu tu kwamba alishuka chini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen. Kuna mchango mwingine tena?
Naomba uendelee, huo mchango utakuja baadaye kama upo.
Amen, amen. Asante moderator na asanteni wote, michango yenu mizuri mno mno mno. Okay, kwa kwanza ngoja nianze na Yairo. Yairo alipofika, neno la Mungu linatuambia alianguka miguuni mwa Yesu, na hii inatuonyesha kwamba alitambua ukuu uliopo kwa Yesu. Kwa na hiyo huo mstari nausema tu, lakini baadaye nitamwacha Yairo. Neno la Mungu linatuambia katika Zaburi ya 95 mstari wa 6 kwamba njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Mnakumbuka nilivyoanza, nilianza na chapter 12 ambapo sasa makutano wameshajua kwamba huyu ni Masia, wakasema kwamba huyu sio Masia. Umeona? Kwa hiyo hata hizi habari kama mlivyochangia wengi mmesema kwamba huyu mwanamke alisikia Yesu anakuja. Kwa hiyo hata yeye kwa kusikia kwamba Bwana Ni yule atakuwa Masia. Ndio maana tunasema imani huja kwa kusikia, kusikia huja kwa neno la Mungu. Kwa hiyo amesikia, lakini on top of that neno la Mungu linatuambia ya kwamba sorry, nimerudi nyuma badala ya kwenda mbele. Neno la Mungu linatuambia kwamba kuna vitu viwili kwanza naomba tuje tuviangalie wakati tunamuongelea mtoto wa Yairo vile vile. Tukumbuke huyu mama alitoka damu kwa miaka 12, alafu binti wa Yairo alikuwa na miaka 12. It's not a coincidence in God's agenda. Mungu anaga coincidence. Kwa hiyo tutakuja kuangalia miaka 12 na maana gani. Mwanamke aliyetoka damu tumeambiwa ametoka kwa miaka 12, ametumia mali zote na hali yake ilizidi kuwa mbaya. Ndivyo tunavyoambiwa, sio kwamba alikuwa anatumia na get better. Mimi binafsi na sisi wote hapa wengi wote ni wanawake, tunajua siku zinavyokuwa, mimi zikizidi hata 5 tunachanganyikiwaga, yani naweza nikachanganyikiwa. So I can only imagine 12 years of torture and torment aliyoipata huyu mwanamke. Na neno la Mungu linatuambia kwamba alikuwa amemaliza mali zake zote. Sasa kabla sijaenda mbele ni kwamba kwa wakati huo wa Yesu, wanaume walikuwa wanavaa, kulikuwa na nguo ya ndani anavaa, alafu kulikuwa na joho, alafu palikuwa kama na robe wanairukisha hivi. Ile robe ilikuwa na pembe nne. Ile robe ilikuwa inawakilisha walikuwa wanaitumia especially kwa kwenda kupray, na ile robe ndo ambayo huyu mwanamke alishika. Sasa ukisoma kitabu cha nani za Musa katika Hesabu, neno la Mungu linasema hivi: kisha Bwana akasema na Musa akamwambia, nena na wana wa Israeli na kuwaagiza kwamba wajifanyie vishada, ndizo hizo hizo nguo za kusalia, katika ncha za nguo zao, katika vizazi vyao, tena ya kwamba watie katika kila kishada cha kila ncha nyuzi za rangi ya samawi, which is ni purple. Nacho kitakuwa kwenu ni kishada, ili mpate kukiangalia na kuyakumbuka maagizo yote ya Bwana na kuyafanya tena, kwamba msiende kutangatanga na kuandama mioyo yenu wenyewe na macho yenu wenyewe ambayo mlikuwa mkiandama na uasherati hapo kwanza, ili mpate kukumbuka na kuyafanya maagizo yangu yote na kwa watakatifu. Kwa hiyo wanaume walikuwa wanavaa lile shada kutokana na maagizo ya Musa. Okay? Lakini sasa ile shada baadaye ikageuka kwamba ikawa inaonyesha heshima, yani mwanaume authority and power depends on the length. I mean, Mafarisayo kama kawaida wakaifanya the length of that. The longer it is, the longer wewe ndio uko very important kwenye jamii yako kama tunavyojua. Kwa hiyo sasa, je, tujiulize huyu mama alipata wapi mafunuo ya kushika ule upindo wa nguo? Na tunavyojua upindo wa nguo ni kama nilivyosema, kwa jamii ya Wayahudi ulikuwa ni muhimu sana. Mnakumbuka Daudi wakati anaenda anamkimbiza nani alivyomkuta Sauli, akakata upinde wa nguo yake. Daudi, neno la Mungu linatuambia Sauli akawa ameaibika sana, na Daudi mpaka alienda kutubu kwa Mungu. Kwa hiyo ilikuwa kumkata mtu, kukata au kushika upinde wa nguo yake ni kitendo cha aibu sana. Yaani umemdharau yule mtu kwa wao walivyokuwa wanaichukulia. Lakini vile vile kwenye Mathayo 23:5 tumuone Yesu alivyowaambia Mafarisayo, akamwambia tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu, kwa kuwa hupanua hirizi zao na kuongeza matamvua yao. Yani zile na nini matamvua, kusoma in English is better, Matthew 23:5. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ile ilikuwa inaonyesha heshima, ile na nini heshima ya mwanaume. Lakini katika Malaki 4, mtumishi wa Mungu Malaki yeye alitabiri, alisema, lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini. Kwa hiyo unaona Malaki alikuwa ameshatabiri kwamba huyo Masihi tunayemjua atakapokuja atawaponya kupitia kwenye mbawa zake, yani kwenye hiyo robe yake, ule upinde wake utawaponya. Kwa hiyo huyu mama alilishika hili neno, ndio maana nimependa sana dada Lydia alipozungumzia kwamba alipokuwa katika sehemu ya siri, alipotengwa. Ndio hapa umuhimu unapokuja. Je, unapotengwa, are you taking it positive or negative? It's up to you. Kuna watu wengine mmetengwa, kuna watu ambao wamekataa kukuona, kuna vitu vingine vinaweza kukufanya ukawa isolated. In the time of isolation is the time labda Mungu anakupa. Mimi nilikuja kujifunza, kuna wakati nilikuwa naumwa sana, alafu kulikuwa yani watu ni kama wamenisahau. Nikawa nalalamika, nalalamika mpaka nilivyokuja kujua kwamba sometimes Mungu ndo anasababisha tena, wala sio shetani, wala usimlaumu shetani. Saa nyingine Mungu anasababisha utengwe ili umtafute. Huo ndo uwe muda wako wa kumtafuta, kwa sababu wakati watu wakiwa wanakuja kukufanyia pity party, mchungaji wa Joyce anaitaga pity party. Pity party, pity party inakufanya usimtegemee Mungu, wategemee watu. Kwa hiyo utakuwa you are looking forward for people to come, oh, Sister Razia, hey, maskini, pole, ah. Sasa inakusaidia nini? You understand? So it's better you are isolated ili wewe na Mungu mpate kuelewana. Ndio pale kina Waswahili wanasema mpaka kieleweke. Huyu mama akajifunza neno la Mungu, akaliamini. Sasa alipoliamini Malaki 4:2, aliposikia hawa wanamwambia kwamba Masihi yuko huku, kwa nini asiende? Na alikuwa anajua Masihi anamponya. Tumeona umuhimu wa kulijua neno la Mungu. Kwa hiyo imani huja kwa kusikia. Kwa nini sasa Yesu aliuliza ni nani aliyemgusa? Yesu alijua, lakini vile vile Yesu alitaka kutuonyesha kwamba anayeponya ni Roho Mtakatifu. Kuna nguvu ambayo mimi naibeba. Neno la Mungu linatuambia Yesu alikuwa na unmeasurable measure of Holy Spirit. So the power that was responsible, kwa sababu alisema nimeona nguvu yangu imenitoka. Kwa hiyo anataka kuwafundisha na wale, sio kwamba alikuwa anashangaa. Alikuwa anataka kutufundisha na mimi na wewe leo kwamba kitu kinachoponya, hata leo nitakapoenda kwa Yesu na kumwambia Bwana Yesu naomba uponyaji, nguvu itakayoniponya mimi ni uponyaji, nguvu itakayoniokoa ni uponyaji, nguvu ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu itakayotukomboa ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana neno la Mungu linatuambia ikiwa nguvu iliyomfufua Yesu Kristo itakaa ndani yenu, basi miili yenu itahuishwa. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo mwanamke anaponywa kwa imani yake kwa Yesu. Tumeona nayo tena again kama Sister Anna alivyosema, Yesu kwa kumwambia vile alitaka confess. Sasa inatufundisha nini? Kwa nini Yesu alitaka kila ndani huyu mdada aconfess? Kwa sababu huu ushuhuda wa huyu mama unatuwakilisha mimi na wewe na mtu yoyote yule ambaye kwamba tunapokuwa tumefungwa. Huyu mama alikuwa kifungo cha magonjwa. Wengi tulikuwa katika kifungo cha shetani kule gizani. Neno Mungu linasema tulitolewa gizani kuingia katika nuru ya uzima wa milele. Tulipokuwa kule gizani, kutoka huku kuja kwa Yesu, kuna nguvu iliyotutoa ambayo ni nguvu ya Roho Mtakatifu ikatupeleka kwa Yesu. Lakini tunapofika kwa Yesu, we have to confess our sins. Na lazima tuamini kwamba ni Yesu, kwa kufa kwa Yesu na damu ya Yesu ndio inatukomboa. Kwa hiyo kwa kuconfess tunapokea uzima. Na kama dada Anna ameongea vizuri kwamba sio tu alipokea uponyaji wa mwili, alipokea uponyaji wa roho na akarudishiwa. Yani there was a restoration. Restoration is important. Kwa hata sisi tunapokwenda kwa Yesu kwa kuamini, tukilisikia neno kwanza kwa kusikia, kama huyu mama alivyosikia, alisikia, aliamini neno kwamba Yesu anaponya. Mimi na wewe tuliamini Yesu anaokoa, tukaenda kwa Yesu. Kama hayupo leo, neno ndio hili linakuja, Yesu anaokoa. Yesu anaokoa. Kwa hiyo unakuja kwa Yesu. Ukija kwa Yesu anapokuokoa, unabidi uconfess sin zako na kuamini kwamba ni yeye peke yake anaweza kukukomboa na kukuokoa na kukusamehe dhambi zako. Yesu anakusamehe, anakuweka huru. Kwa hiyo unapoondoka tena vile vifungo havipo, unarudishwa. Kama huyu mama alirudishwa tena kwenye community ya Wayahudi, sisi tunarudishwa kwenye community ya Mungu, kwa sababu dhambi zilikuwa zinatutenga na Mungu. Sasa tunarudishwa, tunakuwa part of the family of God. Kitabu cha Waefeso ndo anazungumzia sana Paulo jinsi ambavyo tumerudishwa kwenye family of God. Amen. Kwa hiyo hiyo namba 12 inawakilisha serikali ya Mungu duniani. Sasa nitarudi kwa Yairo. Nakaribisha Sister Victoria alichangia kidogo kuhusu Yairo, amezungumzia jinsi ambavyo wale makutano walivyojaribu kumdiscourage, but he was not discouraged, which is good. Kwa nakaribisha tuongelee kuhusu Yairo. Mungu awabariki. Amen. Karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe, Profesa.
Amen. Karibu sana sister.
Asante. Kwa binti Yairo, unajua ninawaza ambavyo alimwambia Yesu, alianza yeye kusema kuhusu mtoto wake, alafu ikatokea distraction ya mwanamke anayetoka damu. Yesu nyo yule mtu bado alikaa pale, yuko, imagine wewe ndio umekaa kwenye altar unamtafuta Bwana. Yesu anaenda kusikiliza mtu mwingine, lakini bado ana lile ombi lako amelishika mkononi. Anasubiri wewe uendelee kuomba, lakini anajua by the time anakuja kumponya huyu, anakuja anasema kwamba binti yule ameshakufa. The response of Jesus, usiogope, amini tu. What are we learning Katika yote haya yanayopitia, hata tunapoona kitu kimekufa, usiache kutafuta uso wa Bwana na usiogope, amini, kwa sababu Yesu atajibu kwa wakati. I'm seeing kwamba yani at the right time, wakati wa utimilifu, neno la Mungu linasema wakati wa utimilifu Yesu alishuka akasulubiwa. Yesu alikuwa anasubiri utimilifu wa nyakati ili aende akafanye, anaenda kufanya yeye, na alipoenda hakuruhusu mtu afuatane naye, kwa sababu alijua distractions zingeweza kumtoa yule baba kwenye mstari. Distraction ya yale watu wake. Ndio maana alisema alichukua his closer people, Petro, Yakobo na Yohana na ndugu Yakobo, wale watu ambao Yesu alikuwa anasogea nao patakatifu. Nitasema patakatifu. Kuna wengine walikuwa wanabaki mahali, kuna wengine alikuwa anasogea nao pale. Kwa hiyo kuna mahali inabidi kwamba na wewe ujue kwamba unasogea na nani unapokuwa unamsogelea Mungu ili kuepusha distraction. Kama Yesu mwenyewe alichagua the few ones kwenda nao kwa sababu alijua they will distract him. Lakini wakati hivyo, na pia Yesu anasema usiogope, amini. Tunapoomba lazima ufike utimilifu wa nyakati ili Yesu aweze kujibu. Mimi ni hayo tu for now. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Asante sana.
Amen. Karibu Zoom user. Wakati wa Bwana ndio wakati unaofaa. Karibu Zoom user.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Mi napenda ku add on, naipenda sana hilo neno la sema neno moja tu, kwa sababu kuna mahali fulani nilipita alafu nikaanza kupewa instruction na mtumishi wa Mungu, lakini mimi nikamrudia na hilo jibu kwamba sema neno moja tu. Kwa hiyo ni imani yako iliyoko ndani ambayo ndio itakuponya, kwa sababu Mungu anaangalia the inside of you first, unaona eh? Na akishaona kwamba ndani yako umeamini, then the rest is history. Haleluya. Kwa hiyo huyu baba naamini alikuwa na imani ya Mungu, ya Yesu kiasi ambacho aliona there is no reason for you to go. It's just your word. Your word will transfer, will go onto my daughter. Unaona eh? Na ndio maana kwamba as long as you believe, na unapopita katika kitu chochote hapa duniani, unaona, you ask the Holy Spirit, ask the Holy Spirit, am I able to do this on my own, or you are going to bring people forth? Unaweza ukasikia tu mtu anakupigia simu, anakuambia, "Dada, are you okay?" Unaambia, "I'm not really." Anakwambia, "Nimesikia mzigo tu wa kukuombea." Au ndio wale watatu ambao Yesu alipanda nao pale mlimani. So every season that we are in, we need to understand kwamba do I believe kwamba God can take me from this level to the next level? Now distractions can lead you into distractions can lead you into distraction if you're not surrounded with the right people. Kwa mimi huwa naambia Mungu, everyone that you're taking away from my life, I bless your name, kwa sababu if I was in the midst of what I was going on maybe 2 to 3 years ago, na lile group fulani, I'm sure sasa hivi they will be dancing and jovial and celebrate.
Your name.
Lakini you plucked me out at the beginning, I did not understand. But then you raised verse by verse ambao wako mbali kabisa. And they walked with me in a very dark season that nobody knew that I was going through. Lakini every Saturday, I was looking forward. Why? Because one word from London was a healing for me. Mungu awabariki sana. Ninawapenda.
Amen. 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 Amen.
Amen. That is powerful. Karibu dada Anna Chacha.
Yes, barikiwa sana moderator na mchangiaji aliyopita. Na bado namtafakari Mungu, anasema alipokwisha kuingia akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Imagine hapo huko kwenye situation and everything seems dead. But God doesn't want you to cry. Na wakati unapita, wakati kila kitu kimekufa, usually watu huwa wanatucheka sana. I'm passing through that period ambayo watu wananicheka, naonekana kama vile a loser. I'm seeing it, but God is saying to me, God is saying to me kwamba ondoa, toa watu wote nje, toa watu nje, kwa sababu nimefika mahali najua ninachekwa. Toa watu wote nje, alafu baki focus na baba na mama yule kijana, akaingia, alafu ingia nao ndani, akaingia ndani, ingia ndani kule kwenye kitu kilichokufa, alafu ukisemeshe. I'm seeing also the power of word, kwamba talitha kumi, kwamba you have to speak kwenye kitu ambacho kimekufa kwamba amka. Lakini sio rahisi, it's easy to teach, it's easy to speak, lakini I'm seeing the power of word, kwa sababu anasema kwamba pasipo neno yeye hakuna ambacho kiliweza kufanyika, kwamba you have to speak the word, kuviambia ambavyo vimekufa kwamba talitha kumi, talitha kumi. I'm seeing the power of word, kwamba talitha kumi, whatever that I'm going through.
Amen.
Alafu anasema akasimama, alafu baada ya hapo watu wakaanza kushangaa.
Amen.
So watu wanapoanza kushangaa miracle imetokea, Yesu anasema ana keep quiet.
But feed on the word. Maana anasema kwamba akawaonya asijue ile habari, akaamuru apewe chakula, and that is the word of God. So when you get, Mungu akishakufungua, keep it to yourself, but feed on the word, keep on feeding ili uweze kuona zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen, amen.
Amen. It is not yet over mpaka Yesu aseme it is over. Na Yesu huwa aseme it is over. Karibu dada, karibu Bishop Victoria.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Sikujua nilivyoongea mara ya kwanza nilikuwa nimeenda before tumfikie Jairus mtoto wake.
Haina shida, haina shida, my sister.
Lakini yani hapo hapo kuendeleza pointi za wengine waliotangulia, mimi bado nang'ang'ana na hawa waombolezaji. Unajua sometimes kama hivyo ulivyosema watu kukucomfort au kulia au kuomboleza sio necessary wanafanya kutoka kwenye moyo. Sometimes tunaenda na kacha. Mimi mahali ninapotokea sometimes wanalipaga watu ili walie. Yani
Hata hawa wanasema hawa walikuwa ni wakulipa.
walikuwaga ni watu wa kulipwa, unaona eh? Wanalipwa. Kwa hiyo nafikiri walikuwa wanapenda ile, yani ni kama Yesu amekuja kuwaharibia, tuachie tuendelee na mziki, unajua eh? Hii ndio yani ninavyoongea hivyo naangalia kabisa kule kijijini nilipotokea, tumefiwa, watu wanajipanga kabisa na sauti zinapangwa jinsi watakavyolia, umeona? Ni kama show, umeona eh? Lakini huyu Yesu anamwambia baba mtu kwamba usiogope, usiogope. Na hii ndio tunayoiona katika matatizo tunayopitia. Mimi kuna kipindi nilipitia magumu, lakini kuna mstari ambao ulinibariki mpaka sasa hivi, yani umekuwa it's life in my spirit. Umeona? Philippians 4:6, siku zote naongea huu mstari kwa sababu niliuongea katika magumu na niliona mkono wa damu kutokana na mkono wa Mungu kutokana na huu mstari, ndio eh? Anasema be anxious for nothing but in everything in prayer. Umeona kwamba kila kitu tunacho, yani pale alipokuwa amezidiwa, Yesu anamwambia kwamba usiogope, usiogope. Na yeye akuangalia wale wanaolia wanaomboleza, alimwangalia Yesu. Umeona? Lakini huu mstari wa Philippians ukienda verse 7 inasema kwamba the peace of the Lord which passes all human understanding itaguard your heart and your mind through Jesus Christ. Na ndio hicho tunachotakiwa kufanya. Tunapopita magumu tunatakiwa tumwangalie yeye. Umeona? Lakini at the same time kuna mstari Isaiah 48:18 na 19, sitaiongelea wala sitaisoma, lakini siku zote tunatakiwa to believe, tufike mahali kwamba Jesus is able to do exceedingly and abundant. Lakini huu mstari unasemaga kwamba I'm doing a new thing. Unajua hata vitu ambavyo havijawahi kuonekana au havijawahi kutokea katika ulimwengu, ufike mahali useme ninavyomwangalia Yesu, hii haijawahi kutendeka, lakini kwa hii atanifanyia kitu kipya.
Itatendeka.
Amina. Mungu awabariki.
Amen. That's powerful. Moderator, naona mikono, naona kuna mkono wa Sister Pam. Karibu Sister Pam.
Sister Pam, alafu kuna ya, karibuni.
Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sitaongea sana, nilikuwa naunganisha tu, nilipenda pale Viki mara kwanza alivyosema kwamba hawa watu walivyocheka akikumfanya Yesu aache kufanya kumfufua yule mtoto akaendelea. Kwa hiyo nimerelate na ulimwengu wa sasa hivi, jinsi ambavyo wanasayansi walivyo, jinsi ambavyo experience zetu, unajua tunaenda hospitali especially tukiwa huku hizi nchi za huku, unakuwa labda daktari anakupa hiyo diagnosis zao, unasema mimi Mungu ataniponya nini, unajua wanakucheka, wanakuona kama kituko, yani it's like these people. Lakini yani natia tu moyo mtu yote atakayekutana na hii kwamba tuendelee sisi kuamini, kwa sababu Mungu hataacha, Yesu hataacha kufanya kwa sababu wale wamecheka. Yani tusiwe distracted and let's pray for them kwamba itokee hivi na watanyamaza siku moja. Amen.
Amen. Amen.
Amen. Kuna mwingine Ayua, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mi hapa najifunza kitu kwamba wakati wanalia na kupiga makelele na nini, tunaona kwamba Yesu hakufanya kitu chochote mpaka pale labda alivyoondoa au kulipokuwa hakuna kelele. Kwa najifunza hata kitu, kwa mfano hata kipindi napitia nyakati ngumu, kipindi ninalia, unalia, unalia, unahuzunika, wala Mungu hasemi kitu chochote. Kwa tunapopiga makelele, tunalaumu, tunafanya kitu chochote, kwa na Mungu naye anakaa kimya mpaka na sisi tutakapokaa kimya na kuweza kumruhusu yeye afanye kile anachotaka kufanya kwenye hiyo situation. Pia naona kwamba kuna kwa wakati mwingine miujiza yetu haiwezi kutokea kwa sababu ya wale watu ambao tulionao, labda hawana imani moja na sisi.
Mfano tunaona hata Yesu hakuchukua wanafunzi wengine wowote wale, aliwachukua wale wa karibu, anawajua imani yao ni imani moja pamoja na yeye. Kwa anajua hilo jambo linaenda kutokea linahitaji mtu mwenye imani, na wale watu ambao wako pamoja na yeye kiimani wanaamini katika yeye. Kwa anaamini kile kitakachoenda kufanya kitakuwa vile. Kwa hiyo wale watu ambao walikuwa wanapiga makelele walikuwa hawana imani. Kwa wakati mwingine watu ambao hawana imani pamoja na sisi tunapopita kwenye nyakati ngumu, kwa takiwa tuwatenge, tuwaweke mbali na sisi, kwa sababu watakuwa mizigo kwetu na pia watasababisha labda ule muujiza wetu usiweze kutokea, au kile Mungu anachotaka kufanya, kwa sababu anahitaji imani zetu ziweze kufanyika, kwa sababu pia na sisi tunaingia mashaka kwa sababu ya yale mambo wanaweza kuongea yanapingana na imani zetu katika kupokea. Kwa hiyo tuwe tunajifunza pia tuwe nani, tuwatenge mbali watu wanakuwa na negative mind, wanakuwa na negative words ambazo ziko zinapingana na imani zetu wakati tunasubiri muujiza wa Mungu. Asante.
Amen.
Amen. Dada Rebecca, nafikiri uendelee.
Sitamalizia mpaka 38, nitakatisha. Kwa hiyo nimemwona Sister Anna anaongea, nitamalizia tu ya Yairo, nyingine tutafanya next week, kwa sababu tulionayo ina more material, it needs an hour again. Yeah. Kwa hiyo Sister Anna unaweza kumalizia alafu nifunge. Amen.
Barikiwa sana mtumishi. Naona nasoma mstari wa 33, wanasema hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema amekwisha kufa. I'm assuming mtu alikuwa kwenye maeneo ambayo Yesu alikuwa, ilikuwa ni eneo la sinagogi kule ambako Yesu mara spend time. Alafu uko unaomba, unamwangalia Yesu, alafu mtu anakuja kwamba amekwisha kufa. Kwa nini unaendelea kuomba Mungu? That thing is already, imagine mtu anakudiscourage. Lakini hapa najifunza kitu kingine, utulivu. Maana you don't hear yule mtu anasema chochote, alikaa kimya, akawa na focus. Yesu aliposikia yale kwa hiyo alifunga, alitulia, hakujibu, alafu akamwambia usiogope, amini tu. What is the lesson? Uko madhabahuni, sio lazima madhabahuni, uko wewe ni hekalu na utafuta uso wa Mungu, alafu unapigiwa simu, that thing is dead. Ongezeka. So utasikiliza zile sauti ukajibu, au uta keep quiet, uendelee kutafuta uso wa Mungu usikie, because he says be still and know.
I am God.
Kwa hiyo alitulia, hakurespond. Sometimes unaweza ukawa katikati ya maombi, yani unafikiri you're almost there to get deliverance, alafu akaja mtu akakupa bad news. You are keep quiet kama huyu mkuu wa sinagogi, keep quiet, don't listen, shut and focus on God. Kwa sababu ukifocus on God, you will hear a response kwamba you are almost there, Anna.
Amen.
What I'm getting here, kwa sababu alikaa kimya, anambia kwa nini unazidi kuomba wakati ameshakufa? Leave your God, don't. Na hapo uko busy unautafuta uso wa Mungu. Kwa hiyo keep quiet, be still, listen. You will hear a voice telling you, and this time it's the Holy Spirit telling you, usiogope, amini tu, let us go together and I will be before you. Nitakuonesha njia utakayopasha kwenda, nitakushauri jicho langu likutazama, na utapata deliverance. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Nami naomba niongezee kidogo tu kabla sija kurudishia, kwa sababu naona kama ulivyosema inabidi tumalizie and then tutaendelea next time. Kitu kingine ambacho mimi ninachokiona ni kwamba sisi wenyewe kama huyu alivyoenda kumwomba Yesu msaada, aliamini kwenye moyo wake kwamba Yesu atakwenda kumponya mtoto wake. Kwa hivyo it didn't matter kwamba ni taarifa gani anazosikia. Kwa hivyo na sisi pia najifunza mimi mwenyewe binafsi, niache kusema na sisi pia. Mimi binafsi najifunza ninapoenda kwa Mungu, mimi napaswa tu kumsikiliza Mungu, sipaswi kusikiliza mtu mwingine. Unasikiliza moyoni Mungu anasema nini, kwa sababu kuna wakati mwingine unaomba, jinsi unavyoomba ni kama umetia mafuta kitu. Kwa hivyo tunakatishwa tamaa na watu wanaotuzunguka, wanasema bwana, hii imeshaisha, lakini ndio kama nilikuwa nasema kwamba it is not over until it is over, kwa sababu nani anayesema kikafanyika isipokuwa the Lord decrees it. Kwa hivyo na sisi tuendelee kusimamia hivyo hivyo, as long as the Lord has not decreased it, in my heart I feel God has heard, God is going to do it at his own time.
Amen.
Kwa hivyo tusivunjike moyo na tusiache kusema, kwa sababu you are the prophet of your own life. Yaani maisha yako jinsi yalivyo, kwa sababu umenyamaza, you are not saying anything. Wewe unakubali tu mastori mengine yanayokuzunguka. Tuwe kama huyu mtu, tuzibe masikio na macho. Let us focus our eyes on Christ, the author and perfecter of our faith. Let's not listen to anybody else.
Amen.
Karibu dada Rebecca.
Amen.
Amen. Kuna dada Kanana aliongea, alinyosha mkono please. Dada Kanana ongea my dear.
Oh, nifanye tu haraka haraka, nilikuwa nasema real life story. This pastor, Nigerian pastor ambaye alifufuka baada ya mke kusikia kwamba mme amekufa, akakaa akajifungia, akaanza kuomba, kaomba, afu akafika kwenye Revelation ya, kuna mstari unaosema women receive their dead body, akasema this is it. Akamchukua akaenda kule mochari, akamchukua ule mtu tayari alikuwa ameshaandikiwa death certificate na kila kitu, wakamchukua wakampeleka kwa Bonnke huko Nigeria. Walipofika wakaanza wakampeleka kwenye chumba, akaombewa mtu akaamka. Lakini hiyo story iko huko kwenye YouTube somewhere.
I think nimeshai kuiona. Amen. Amen. Sister Pam, na wewe una cha kuongeza?
Yani sentensi moja tu kumalizia ya darasa, nilikuwa na top up alivyosema kuhusu, yani machoni kitu ambacho Mungu anaona, yani sio wanadamu tunavyoona. Yani unaweza kuwa unaomba kitu ukaona kimekufa, wanadamu ukaona kimekufa, lakini machoni mwa Mungu hakijafa. Mungu anaona na anaweza akafufua. Kwa hiyo saa ingine unaweza ukasikiliza watu, hii haiwezekani, yani kumbe Mungu anaweza kufanya lisilowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu linawezekana. Amen.
Amen. Amen. Hallelujah. Amen.
Hapo Prof, kuna kitu ambacho Holy Spirit is impressing on me kwamba ni lazima sana tuombee masikio yanayosikia na macho yanayoona. Kwa neno la Mungu kwamba nitieni vipofu wenye macho na viziwi wenye masikio. Yaani unaweza ukawa na macho usimuone Yesu na masikio. Kwa hiyo usipokuwa na hiyo na ukaomba kufunguliwa macho ya rohoni, you will never see and you will never hear. Kwa hiyo utakuwa tu unapiga una meander around tu upate majibu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Asanteni. Leo is hot, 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 hot. Amen. Kwa hiyo ngoja nimalizie, tutamalizia somo letu next week hii chapter. Kwa hiyo tumeona kwanza, hebu angalia jinsi ambavyo Yairo alimwamini Yesu anaweza kumponya na kurejesha uhai wa mtoto. Kwanza kumbuke Yairo wanasema alikuwa ni mkuu wa hekalu. Mkuu wa hekalu maana yake alikuwa kama ni admin wa yale mahekalu ya Wayahudi. Kwa hiyo ni nani ambao alikuwa anawaongoza? Alikuwa anawaongoza Mafarisayo na waandishi. Kwa hiyo wale wote walikuwa hawamwamini Yesu, ndio wanamuita, niliwaambia chapter 12 na kutangulia kabla ya 9, walishamuita kwamba Yesu ana mapepo. Kwa hiyo you can see kwamba Yairo, for the fact kwamba kwanza alivyoenda kwa Yesu na kumsujudia, ali acknowledge kwamba Yesu ni Masihi, kwa sababu tunajua kwamba Wayahudi wote wanaamini mtu anayesujudiwa ni Mungu peke yake na sio mwanadamu. Ndio maana unamuona hata Danieli alikataa kusujudia sanamu. Kwa hiyo the fact kwamba alikubali kusujudu pale ameshaonyesha kwamba ameamini Yesu ni Masihi. Lakini sasa umeona jinsi ambavyo amesacrifice hata kazi yake, kwa sababu now how can he go back to that job wakati ameshamsujudia, na Mafarisayo wote hawamtaki na waandishi hawamtaki, na tutaendelea kuona mbele jinsi ambavyo ndio wanaenda kuplani kumuua. Kwa hiyo ina maana kwamba kumfuata Yesu, kama mlivyozungumza, wengi mmezungumza, panahitaji commitment, panahitaji sacrifice, panahitaji, kuna vitu vinaweza inabidi uviache ambavyo vitauma sana. Hatujui kama alikuwa na source nyingine ya income, lakini I don't think he was able to go back to that job. Kwa hiyo kitu cha kwanza, kwa kama mlivyosema, imani yetu kwa Yesu inatakiwa iwe kubwa, kwamba vivi vingine ambavyo tuna gain from the world visitufanye tusimwendee Yesu. Jinsi hawa binti wa Yairo na huyu mama wanatuonyesha jinsi ambavyo tunaweza kuingia katika ufalme wa Mungu kupitia imani kwa Kristo. Yaani ndio maana nimesema ile miaka 12 inawakilisha government of Christ on earth. Ndio maana Yesu alikuwa na wanafunzi 12. Tunaambiwa mbinguni kutakuwa na wazee 24, 12 kutoka Agano la Kale, 12 kutoka nani? Mji wa Yerusalemu utakuwa na miji kumi na, utakuwa na milango 12, majina ya maaposto. Kwa hiyo every time you see 12. Na ajabu ni kwamba wakati tuna discuss hii, kuna one of the sisters akasema hivi, it's not a coincidence, lakini unaweza kuangalia huyu mtoto wakati amezaliwa, huyu mama ndo ameanza tatizo la damu, and then wanakuja kukutana at one point, wote wanapokea muujiza wao kwa siku moja. Kwa hiyo miujiza bwana ni inakuwa orchestrated mbinguni, kuna plan ya mbinguni, kuna master plan ambayo hauijui kwamba lazima iwe hivi. Na ukimwangalia huyu mwanamke katika kuponywa kwake, imani ya huyu mwanamke ili activate imani ya Yairo. Nadhani mnaona kwamba matukio, ukienda kukisoma tena kitabu, unaenda ukakisome tena, utaona kwamba huyu mama ali intervene Wakati Yesu yuko tayari kuondoka kwenda kwa nani, kwa Mr. Jairus, wakati yuko tayari kuondoka ndio huyu mama ka intervene. Kwa hiyo ina maana huko mbinguni walijua imani ya Yairo haikuwa enough kusema kwamba mtoto wake anaweza kufa, kwa sababu tumewambieni kwamba hii miujiza yote ni kwamba Yesu anataka kuonyesha imani ni lazima iwepo kabla sijafanya kitu, na sio imani yako mwenyewe. Imani kama huyu alikuwa anasimama mbele kwa niaba ya mtoto wake ambaye alikuwa na miaka 12. Unajua nani Israeli, mtoto miaka 12 bado ni mtoto, hajafika umri wa adulthood. Kwa hiyo ni anasimamiwa na babake. Kwa hiyo what it means is hata sisi katika maisha yetu ya leo, day to day lives, tuwe tunajua kwamba miujiza yetu is not only for us, it's for other people. Muujiza wa mama mwenye damu ulimfanya Yairo imani yake ikakua, na hata pale alipoletewa habari mbaya zaidi, kama dada Ana alivyosema, anasema hakuongea. Hakuongea kwa sababu imani yake haikuwa tena imani ya kiwango kidogo, ilikuwa imeshafika. Lakini vile vile bado Yesu aliona huyu bado kidogo, akamwambia usiogope. Kwa sababu mahali popote unaposikia neno usiogope, ina maana kuna kitu cha kukuogopesha. Mungu hawezi kusema usiogope wakati uogopi. Kwa hiyo ina maana kuna aliumbishwa kidogo. Yesu akamwambia kwa huruma na rehema. Tena tunaona upendo wa Mungu na compassion na love na neema ya Mungu. Akamwambia usiogope, uwe na imani. Amen. Binti wa Yairo aliponywa kupitia imani ya baba yake. Angalia jinsi Yesu alivyomtumia mwanamke kuichochea imani ya Yairo. Kwa hiyo naomba na sisi basi tuwe vichocheo vya imani ya wengine. Ndivyo hivyo tunapoponywa, tunapookolewa, tunapokombolewa, tunapofanyiwa matendo makuu na Mungu, hebu tusiache kumsifu Mungu na kuambia watu wengine. You never know. Kuna mtu unaweza tu ukamwambia mimi Mungu aliniponya hivi, akaitumia. Kila siku nasema Joy aliniambia tu kitu kidogo, yeye mwenyewe hakujua ni kikubwa. Aliniambia hivi, mimi mbona Mungu aliniponya kansa? Nikasema Mungu alikuponya kansa, basi na mimi ataniponya kisukari. Asingesema hivyo, maybe I would be now, mpaka leo najichoma sindano. Nilikuwa najichoma sindano 4 kwa siku. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2012, ni mwaka 2023. Kama ningekuwa hapa saizi tumbo langu lote lingekuwa limeshapata vidonda, limeharibika kabisa, na sijui hata ningekuwa niko hai, kwa sababu kisukari kilikuwa ni kikali sana. Kwa hiyo that's what I believe. Kwa hiyo na Mungu awabariki sana. Tukutane next week. Naomba twende tukasome Luka 18:27 mpaka 43. Sorry, Mathayo 27 mpaka 34, lakini nitapenda vile vile nitaitumia story ya Luka 18:35 mpaka 43 kuongelea vipofu. Kwa nini nimestop hapo? Kwa sababu namshukuru Mungu kwa sababu kila kitu kweli kinapangwa kutoka heaven. Nilikuwa wakati tunafanya review nikawaambia tulikuwa tunasoma kwamba kile kipande cha mwisho cha verse 35 mpaka 38 kwa kweli mtu unaweza ukahubiri the whole 1 hour. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba tumeishia hapa ili tusirush kule, there is a lot to dig in. Mungu awabariki sana, narudisha kipindi kwa moderator.
Amen.
Amen.
More grace, more grace.
Amen. Barikiwe sana dada Rebeka, naomba tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakurudishia sifa na shukurani. Tunasema asante kwa wema wako na uaminifu wako, asante kwa kutufundisha katika neno lako siku ya leo. Tunakushukuru kwa kuwa Bwana wewe unajua ni kwa nini umetupa nafasi hii ili sisi tuje mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako. Tunakubariki, tunakutukuza, tunasema asante mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Jina lako libarikiwe, jina lako lihimidiwe. Tunapomaliza kipindi hichi tunakabidhi mikononi mwako, tunakiairisha katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza amani kwa ajili ya kila mtu. Hili neno tunalifunika kwa damu ya Yesu Kristo kwamba litaendelea kutenda kazi katika mioyo yetu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen.
Amen.
Amen, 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 amen.
Barikiwa Sister Rebecca na
Amen, amen. Mbarikiwe.